Ngoja nikwambie, kuna watu mko hapa mna vipawa vya miujiza, mna vipawa vya maombi, lakini bahati mbaya umejidharau, umejiua mwenyewe kabla hujauawa na mtu. Unafanya na maombi mpaka unafika mahali wewe mwenyewe unayakataa maombi yako. Baba, katika jina la Yesu. Anasikia kweli. Unayafuta wewe mwenyewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Yaani kwenye viwango vya utoto wote ni watoto wana wa Mungu. Usijidharau. Kikubwa kabidhi maisha yako kwa Yesu. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Awe mtawala wa maisha yako. Tayari ukisha kabidhi maisha yako, wewe ni mtoto wake. Omba. Ni kweli tutatofautiana viwango vya miujiza kwa sababu Mungu anagawa karama. Kuna mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi. Mimi ukiniambia niimbe kama mtoto wangu pale, siwezi. Nitakata koo. Amen. Hallelujah. Kwa sababu Mungu amemjalia, anaimba utafikiri hakuzaliwa. Lakini ndio kitu ambacho Mungu amempa kulifaidisha kanisa. Amen. Na yeye kuna vingine hawezi. Kimwambia funga vyombo, atakata, ataunguza. Ukimwambia piga kinanda, huenda sijui kama unajua, unaweza ukang'oa akili. Lakini Mungu amempa kingine ambacho wengine hatujapewa. Kwa hiyo tunafaidiana. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kipawa, usisumbue watu. Amen. Kwa hiyo madhaifu ya pili, mwanadamu anafikiri yeye yuko duniani ili afanyeje? Hebu muulize jirani yako, unajionaje? Unapenda kuhudumia au kuhudumiwa? Ndio maana wasomi mlioko hapa mtakubaliana na mimi, wasomi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nikisema wasomi darasa la kwanza mpaka la saba na kuendelea. Ndio, kwani si unajua kusoma kwa sababu ulisoma darasa la kwanza mpaka la ngapi? La saba. Wewe ni msomi, elimu inaanzia pale. Ndio maana inaitwa msingi. Huwezi kuwa profesa bila kuwa na msingi. Kwa hiyo elimu inaanzia hapo. Sasa wasomi wote mtakubaliana na mimi. Waafrika wengi, niseme Waafrika. Waafrika wengi hawasomi ili kupata elimu ya kuisaidia jamii. No, anasoma ili awe bosi, asifanye kazi, ahudumiwe. Yaani ndio maana unakuta kuna watu wamesomea pale, tulikuwa tunazungumza asubuhi, kuna watu wamesoma pale SUA. Pale wanasomea masomo gani? Kilimo. Anasoma udongo, udongo kutoka hapa futi futi futi, udongo kama huu upandwe mwezi mwezi, mbolea hii. Akihitimu anaenda wapi? Anakuja da na kabahasha kwenye magorofa. Unamuuliza kwa nini? Natafuta kazi. Hivi wewe ulisomea kuweka futi futi kwenye gorofa au shambani? Unakuja kutafuta nini huku kwenye gorofa? Baada ya kwenda Mvomero wakakupa heka 4, baada ya kwenda sijui wapi huko wakakupa heka 5, ili futi usipeleke shambani, futi futi. Leo tuna watu wamejaza mafuti kichwani, hana hata kabustani kamchicha. Anataka na elimu ya futi akae kwenye kiti. Anamwambia sekretari, kahawa. Wanamletea juisi. Niletee lile faili. Linaletwa, jaza hapa hivi, jaza jaza jaza, nitaweka sahihi. Yaani hata kujaza naona tabu. Ndio maana nchi nyingi za Kiafrika ni masikini, zina wasomi sana, lakini hawataki kufanya kazi. Ndio maana utasikia hii kazi ukiajiriwa inalipa hela. Ndio maana Ulaya waliamua kubadilisha system. Wakasema kufanya kazi za kuajiriwa zinaleta uvivu. Mtu afanye kwa masaa. Ukimaliza lisaa lako tia sahihi, unaendelea tena, ongeza lingine, tia sahihi, ule kile ulichokitendea kazi. Siku hizi mtu ni mwalimu, anaenda mara mbili tu shuleni.
Wakichelewesha mshahara yuko barabarani tunataka. Wakati shuleni alikuwa mvivu. Anashinda kwenye misiba. Kuna msiba huyu tulisoma shule moja. Wakati mimi niko la saba, yeye alikuwa la kwanza. Kwa hiyo ndio nataka niende kwenye msiba, nitakaa wiki moja, ndio naomba ruhusa hivi. Anamaliza ule anasema huyu alikuwepo kwenye harusi yangu, nilimuona. Kwa hiyo msiba kwenda msiba, lakini mshahara uko pale pale. Kwa sababu Waswahili tumekaa mkao wa kuhudumiwa. Tumalize la tatu. Hamjachoka? Saa 12 na robo. Kwa tuna robo saa. Maana 12:30 tunatakiwa tumalize. Haleluya. Usione hivi kuna watu wametoka mbali sana. Wamefuata semina hii. Hebu na sisi tuwaheshimu, tuwawaishe waende. Ili kesho tena wakaje. Na wengine ndio wanaishi na wababa wataka huduma. Kwa hiyo inabidi wawai kuchemshia maji, kutengeza juisi, kupika, maana mdoli wake huko nyumbani unamsubiri. Yaani hajafanya chochote. Anamsubiri mama rudi. Akirudi umechelewa, umechelewa, maji hiki. Kwa hiyo ngoja tukuaishie, kahudumie mdoli wako ambao hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Wakristo walinikuta ndio namalizia kupiga deki. Akasema, he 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 he, si unajua Wanyakyusa. He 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 he. Mchungaji ameshikwa masikio. Ujanja wote wa jukwani, kumbe nyumbani ameshikwa masikio. Nikamwambia mama asishike masikio peke yake. Paka pua kama naiweza aishike na macho na kila kitu. Nikamwambia mimi hapa ndani tunaishi watu wangapi? Hii mitoto hii nimepita njia. Mungu ameipitisha kwetu, itaenda ikaanzishe taasisi zao. Amen. Ndio maana wakati mwingine nawashangaga wa mama, sijui network zimekatika. Yaani katoto kakishazaliwa ana download upendo wote kwa mume wake, download wote ana save kwa mtoto. Mababa hana nafasi tena, hawezi kudeka tena, kila kitu yeye ni mtoto, mtoto. Unafikiri huyo ndugu yako huyu? Huyo litakuwa nikishafika miaka 10 na ngapi ninatafuta kuondoka. Utabaki na huyu huyu. Niliwahi kusema siku moja nilikuwa nafundisha Kijitonyama, nikasema wamama, sisi ndio watoto wenu wa kwanza. Tunapowaita baby, mnapotuita baby hamkosei. Sisi ndio mibebi yenu ya kwanza. Kwa hiyo hata ukizaa kitoto usiniache hili ni baby likubwa. Na lenyewe lijali. Amen. Na lenyewe lidekeze. Sasa unamsahau mumeo, unamsahau kabisa kama vile hayupo. Mwisho baba anaanza kuona humu ndani sina changu. Ndio anashinda kwenye bao sasa kwake tei na natakata na kula kubwa, naondoka nalala hapa. Si naenda naingia kingi we saa 2 saa hizi ya kwake tei. Maana kienda nyumbani mama hamjali. Amen. Nyie ndo mnatukimbiza nyumbani. Lakini kama ungejua mimi ndo libebi lako likubwa. Nikitoka kazini unakuja unaliwao libebi lako nasema oh, pole na kazi, mwa. Pole na kazi. Ndio utasikia. Unafikiri kesho atachelewa kurudi? Yaani yuko kazini anawaza tu busu, anawaza tu. Sasa wewe anakukuta nyumbani uso wa mbuzi, yani katoto ndo yeye uso wa mbuzi umekuja. Haleluya. La tatu. Mengine tutamalizia kesho. Tumalize yote leo. Haya